Na wabunge wachangia mifuko 700 ya saruji ujenzi wa uwanja Bujumbura. Wabunge wa Burundi kutoka Bunge la Afrika Mashariki EALA wamechangia mifuko 700 ya saruji kama mchango wa ujenzi wa uwanja wa kimataifa wa mpira wa miguu Intwari mjini Bujumbura. Mifuko hiyo imepokelewa na rais wa shirikisho la soka nchini Burundi FFB General Muyenge Alexandra, ambaye anawashukuru na kusisitiza kuendelea kuchangia katika miradi ya maendeleo. Uwanja wa Intwari unatarajiwa kukamilika mwaka huu baada ya kuanza kufanyiwa marekebisho kwa ajili ya kupokea mashindano ya kimataifa, ambapo utakuwa na uwezo wa kuingiza mashabiki zaidi ya 60,000. Ni taarifa kutoka huko nchini Burundi. Hatimaye wabunge wa Burundi kutoka Bunge la Afrika Mashariki wamechangia mifuko 700 saruji kama mchango wa ujenzi wa uwanja wa kimataifa wa mpira wa miguu Intwari mjini Bujumbura. Serikali yapuuza amri ya mahakama kuendelea na mpango wa kuwapeleka polisi Haiti. Serikali inakusudia kuendelea na mpango wa kuongoza jeshi la usalama lililoidhinishwa na Umoja wa Mataifa kwenda nchini Haiti licha ya mahakama juu jijini Nairobi wiki iliyopita kupinga wazo hilo. Jeshi la kimataifa linalenga kukabiliana na vurugu kubwa za vikundi vya uhalifu nchini Haiti ambazo zimesababisha vifo takribani watu 5,000 mwaka 2023 na linafadhiliwa na serikali ya Marekani. Mahakama iliamuru kuwa itakuwa kinyume cha katiba kupeleka maafisa hao nje ya nchi isipokuwa kuna makubaliano na serikali ya nchi wenyeji. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Serikali inakusudia kuendelea na mpango wa kuongoza jeshi la usalama linaloidhinishwa na Umoja wa Mataifa kwenda nchini Haiti licha ya mahakama ya juu mjini Nairobi wiki iliyopita kupinga wazo hilo. Mamlaka zaelekezwa kuhakikisha usimamizi madhubuti wa mpango. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Mpango amezielekeza Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI na mamlaka nyingine zinazohusika na kuhakikisha kuna kuwepo na usimamizi madhubuti wa mpango jumuishi wa hudumu wa afya ngazi ya jamii ili uweze kufikia malengo yaliyokusudiwa. Daktari Philip Mpango amesema hayo wakati wa uzinduzi wa mpango jumuishi wa hudumu wa afya ngazi ya jamii uliofanyika katika kituo cha kitaifa cha mikutano cha Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, huku akibainisha kuwa ni lazima kuweka mfumo mzuri wa uratibu wa shughuli za mpango huo na kuhakikisha taarifa za utekelezaji zinapatikana ikiwemo kutumia mifano ya kidijitali. Daktari Philip Mpango amewasihi wahudumu wa afya watakaopewa dhamana ya kutekeleza jukumu hilo kuzingatia uweledi, kujituma pamoja na kutoa rai kwa jamii kupokea mpango huo, kuthamini huduma za wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwa kuwapa ushirikiano wa kutosha ili kulinda kuboresha afya katika jamii. Hali kadhalika, Daktari Philip Mpango amesisitiza masuala ya lishe bora na usafi wa mazingira yasiachwe nyuma katika kutekeleza mpango huo kama njia mojawapo ya kujenga afya, kudhibiti mgonjwa ambayo yanatokana na uchafuzi wa mazingira ikiwemo kipindupindu na malaria. Ametoa wito kwa jumuiya ya kitaifa, wadau na maendeleo na wadau wengine kuunga mkono juhudi za serikali pamoja na vipaumbele vya mpango huo vilivyoainishwa wakati wote wa utekelezaji. Vile vile, makamu wa rais Philip Mpango amewasihi viongozi wote wanaohusika katika ngazi zote kuhakikisha zoezi la kuwachangia wahudumu wa afya ngazi ya jamii linafanyika kwa kufuata vigezo na taratibu zilizowekwa ili kupata wahudumu wenye sifa stahiki watakaotekeleza majukumu hayo. Wanawataka watakaopewa jukumu la utekelezaji mpango huo kujiepusha na vitendo vya upendeleo, rushwa au ukiukaji wa taratibu za huduma ya afya. Ni taarifa kutoka huko jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango amezielekeza wizara za afya, ofisi ya Rais TAMISEMI na mamlaka nyingine zinazohusika na kuhakikisha kuna kuwepo na usimamizi madhubuti wa mpango jumuishi wa hudumu wa afya ngazi ya jamii ili uweze kufikia malengo yaliyokusudiwa. Hatimaye wapiganaji waua watu zaidi ya 10 huko nchini DRC Congo.
Wapiganaji wamewaua watu zaidi ya 10 mkoa wa Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mauaji hayo yanajiri huku Rais wa DRC akiapa kutoka meza moja na Rais wa Rwanda katika mkutano ambao utafanyika mjini Kinshasa ili kutafuta suluhu ya mgogoro unaoendelea nchini humo. Kwa mujibu wa The Associated Press, shambulio limetekelezwa na wapiganaji wa Allied Democratic Force ADF wa nchini Uganda. Rais wa DRC Congo Felix Tshisekedi ameishutumu Rwanda kwa kuendelea kuwafadhili waasi wa 23, ingawa Rwanda imekuwa ikikanusha madai hayo. Ni taarifa kutoka huko DRC Congo. Wapiganaji waua watu zaidi ya 10. Wapiganaji wamewaua watu zaidi ya 10 mkoa wa Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huku mauaji hayo yanajiri huku Rais wa DRC akiapa kutoka meza moja na Rais wa Rwanda Paul Kagame katika mkutano ambao utafanyika mjini Kinshasa ili kutafuta suluhu ya mgogoro unaoendelea nchini humo.